Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa fursa niulize swali dogo la nyongeza. Matatizo ya Katavi, barabara za Katavi yanafanana sana na matatizo ya barabara ya Kawe. Nataka kuuliza swali dogo kwa Mheshimiwa Waziri. Barabara ya Bagamoyo Tegeta imejengwa hapo katikati, haina mitaro kabisa, na matokeo yake inasababisha mafuriko kwenye maeneo ya Basihaya, Dawasco na Boko. Ni lini sasa Mheshimiwa Waziri utakwenda pamoja na mimi uone jinsi ambavyo TANROADS wamejenga bila mtaro kabisa na inasababisha mafuriko ambayo yanahatarisha maisha ya wananchi? Ni lini Mheshimiwa Waziri?
Mheshimiwa Waziri, ni lini? Mpe tarehe, huna haja kusema mambo mengi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Gwajima mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimhakikishie mara baada ya kumalizika kwa bunge tutaambatana naye kwenda kutembelea barabara hii. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante Mheshimiwa Kiswaga.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya heshima na mimi kuuliza swali la nyongeza, lakini dadangu Rita ameshauliza, ilikuwa ni ile barabara ya kwenda Msembe. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu. Haja. Okay. Mheshimiwa Kisangi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza, lakini pia nipongeze serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa kuweka jiwe la msingi barabara ya mwendo kasi ya Mbagala kutoka Bendera Tatu kwenda Mbagala. Mambo ni mazuri. Swali langu la nyongeza ni lini sasa serikali itakamilisha barabara ya kutoka Mbagala Kokoto mpaka kwenda Kongowe kupunguza msongamano wa magari na kero kubwa ya kupoteza muda katika eneo la Mbagala rangi tatu?
Mheshimiwa Waziri, majibu. Jiandae Mheshimiwa Mdee.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi napenda kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Kisangi viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara aliyotaja ni muhimu sana na imeainishwa kukamilishwa kwa kiwango cha lami, lakini itajengwa Mheshimiwa Mwenyekiti kulingana na upatikanaji wa fedha, na kwa kuwa tuko kwenye kipindi cha bajeti, basi tutaangalia ili iweze kupangiwa bajeti kwa mwaka ujao wa fedha. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.